Uchambuzi jioni hii unaanzia Mashariki ya Kati. Mataifa yenye nguvu duniani yamelaani shambulizi la anga la majeshi ya Israel katika ukanda wa Gaza, ambapo wafanyikazi 7 wa shirika la misaada la World Central Kitchen waliuawa. Zainab Aziz na taarifa kamili.
Marekani, Uingereza na Umoja wa Ulaya zimeongoza katika ukosoaji wa kimataifa hii leo Jumanne kuhusu mashambulizi ya anga yaliyofanywa na jeshi la Israel katika ukanda wa Gaza, ambapo wafanyakazi 7 wa shirika la misaada la World Central Kitchen waliuawa walipokuwa wakipakua misaada hiyo inayohitajika sana katika eneo la Gaza lenye vita. Mkuu wa masuala ya kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amelaani mauaji hayo.
What's happening today in Gaza
Kinachotokea leo hii huko Gaza ni kwamba ubinadamu umeshindikana, utu umepoteza uhalisia wake, kwa sababu si tetemeko la ardhi, si mafuriko, bali watu wanakufa kwa milipuko ya mabomu. Njia pekee ya kukomesha janga hili la kibinadamu ni kwa Israeli kuwaheshimu zaidi raia na iruhusu msaada zaidi kuingia Gaza.
and allowing more support to enter into Gaza.
Mkuu huyo wa masuala ya kigeni wa Umoja wa Ulaya amesema mmoja kati ya wafanyakazi wa WCK waliouawa ni raia kutoka Poland ambayo ni mwanachama wa Jumuiya ya Umoja wa Ulaya. Wakati huo huo, Misri pia imelaani mauaji ya wafanyakazi hao 7 wa shirika la kutoa misaada katika ukanda wa Gaza. Wizara ya mambo ya nje katika taarifa yake imetoa wito wa kufanyika uchunguzi na pia kuiwajibisha Israel kwa kukiuka sheria za kimataifa na sheria ya kimataifa ya haki za binadamu. Kwa upande wake, Uingereza imesema inataka maelezo kamili na ya uwazi kuhusu mashambulio hayo mabaya dhidi ya wafanyakazi wa misaada katika ukanda wa Gaza. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Cameron amesema raia mmoja wa Uingereza ni miongoni mwa wafanyakazi hao 7 waliouawa. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema mashambulio hayo hayakukusudiwa. Msemaji wa jeshi la Israel IDF Kamanda Daniel Hagari amesema kwenye ujumbe wa video kwamba jeshi la Israel litafanya uchunguzi kuhusu shambulizi la anga lililosababisha kuuawa wafanyakazi 7 wa shirika la misaada katika ukanda wa Gaza, na ameahidi kuonesha matokeo kwa uwazi. Wakati hayo yakiendelea, mashirika ya Umoja wa Mataifa nayo yanaendelea kutahadharisha kwamba eneo la kaskazini mwa Gaza linakaribia kukumbwa na baa la njaa na kuitaja hali hiyo kuwa ni mgogoro unaosababishwa na binadamu. Mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia idadi ya watu katika ukanda wa Gaza, UNFPA, Dominic Allen ameeleza hofu yake juu ya kinachoweza kutokea iwapo vita vitaendelea. Ameliambia shirika la habari la AFP kuwa hali inazidi kuwa mbaya huku watu walio na njaa wakiendelea kukabiliwa na uhaba wa chakula na dawa.
Tukituama katika ukanda huo wa Gaza ni kwamba Israel hivi karibuni imeshambulia maeneo ya kundi la wanamgambo la Hezbollah karibu na mji wa Baalbek nchini Lubnan. Israel pia imefanya shambulio la anga lililolenga ubalozi mdogo wa Iran nchini Syria ambalo limesababisha vifo vya majenerali wawili wa kikosi cha ulinzi wa mapinduzi wa Iran, kando na kufanya mashambulizi mengine chungu nzima yaliyolenga makundi yenye mafungamano na Iran. Je, ni ujumbe gani unaotumwa na serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kwa kushambulia wale wanaoonekana kuwa washirika wa Iran? Swali hilo nimemuuliza mchambuzi wa siasa za kimataifa Ahmed Rajab akiwa mjini London, Uingereza.
Nafikiri hilo ndio lengo linalosemekana la Waziri Mkuu Netanyahu, kwamba anaona ya kuwa mapigano dhidi ya Hamas hayakufua dafu, kwa hivyo anataka kuvikuza hivi vita ili kuonekana kwamba anaweza kupambana na mahasimu wake. Na ujue kwamba yeye mwenyewe hali yake nchini Israel ni tete, hasa katika uongozi, na kuna shinikizo kubwa yeye kumtaka aache ngazi ya madaraka.
Makundi yenye mafungamano na Iran, kwa mfano kundi la wanamgambo la Hezbollah, kundi lile la Houthi, haya ni makundi washirika wa karibu wa Iran, hayajasazwa kwenye mashambulizi ya hivi karibuni ya Israel. Hata hivyo, kusuasua kwa Iran kutoingia kwenye vita kamili na Israel kunaonekana kama udhaifu wa Iran.
Iran kwa hakika ipo katika mtego, katika Hali ngumu, kwa sababu ikiwa haikulipiza kisasi itaonekana kwamba ni dhaifu kama ulivyosema, na ikiwa italipiza kisasi kuna hatari ya kupekuza hivyo vita na kumpa nafasi Bwana Netanyahu ya kufanya atakavyo vile anavyopanga yeye, kwamba vita vitanuke na viwaingize wengine wasiokuwamo katika vita hivyo. Kwa hivyo Iran lazima inapanga kutizama namna gani ya kulipiza kisasi, na ukumbuke kwamba huyu Jenerali Mohamed Hadi aliyeshambuliwa huko na kuuliwa mjini Damascus ni wa pili kwa cheo kikuu katika uongozi wa kijeshi wa Iran baada ya kuuawa Jenerali Qasim Soleimani aliyeuawa Baghdad Januari 2020 baada ya Trump aliyekuwa rais wa Marekani kuamrisha kwamba auawe.
Israel itaweza vipi kwa mfano madola mengine yakiingilia vita hivyo?
Nafikiri Israeli inategemea kwamba Marekani itakuja kuisaidia. Kwa hivyo hiyo ndo hatari iliyopo.
Wadadisi wa mambo wanahisi kwamba mvutano wa kikanda huenda ukaendelea alimradi Israel inaendesha ama inaendelea na operesheni yake katika ukanda wa Gaza. Israel ina mlango wa kutokea?
Israel haina mlango wa kutokea. Mlango wa kutokea Israel ni wa mashauriano, wa mazungumzo, wa kupatana baina yake na mahasimu wake wakuu katika Palestina, na hivi sasa ni wapiganaji wa Hamas.
Uhispania imetangaza kwamba itaitambua Palestina kama taifa huru kufikia mwezi Julai mwaka huu. Unadhani hii itapokewa vipi na Israel?
Bila shaka itapinga, lakini ni hatua ambayo huenda ikaungwa mkono na mataifa mengine.
Ni mchambuzi wa siasa za kimataifa Ahmed Rajab, kama nilivyozungumza naye muda mfupi uliopita.